نادى الوطن، الله أكبر، نادى الوطن.
Slash TV, ulimwengu wa Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa majina naitwa Hemed Saleh. Na tuungane katika kipindi chetu cha Slash TV kila siku ya Alhamis kwa ajili ya kujifunza adhana na kujua kwamba hii azana itakiwa iwe vipi, hii azana inatakiwa itoe sauti gani. Sasa basi, azana inatakiwa iwe katika sauti mbili tofauti, yani I mean that kwamba adhana iwe kupandisha na ya pili ni kushusha, lakini sio yote unakasasa ujulikani ya kushusha au wachanganya changanya, hiyo itakuwa na haileti mantiki. Kivipi? Mfano, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Umeona? Kwa hiyo inakuwa kama unafanya fujo, yani adhana haieleweki. Kwa maana hiyo inatakikana adhana iwe na maimbi mawili kama tulivyosema, kupanda na kufanyaje na kufola. Kwa hiyo nitaonyesha jinsi adhana itakavyokuwa, lakini bila kusahau adhana inatakuwa iwe na kurelax, yani usiwe unafanya fujo, yani wanasema usitumie nguvu, taratibu, yani unakuwa adhana inatoka katika nini, kifua, kwenye koo, afu sijibinye ndio itakuwa adhana tunafanyaje, tunaisikia. Kwa hiyo basi naanza kuonyesha mfano inakuwaje. Let's start. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا Kwa hiyo jambo hilo litapelekea adhana yako iwe na utuvu, iwe ionekane kwamba ni ya kistaarabu, imetulia. Kwa hiyo jambo hilo lisije ukafanya kwamba adhana ikawa ina makelele, watu ikawa, ujue kuna watu wakiadhini inafikia stage kwamba watu wanajua kwamba huyu ni nani anaadhini, sababu adhana imetulia, adhana iko na ustaarabu. Kwa hiyo billahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.